Watazamaji wangu, mmeshinda vipi? Mambo vipi? Alhamisi hii ambayo kila ikifika bila shaka inaanza kuashiria wikendi. Sisi hapa NTV Mashinani kama kawaida tumejitwika jukumu la kupiga guu kaunti zote 47 na kukusanya chache ambazo tutakuwa tunaziangazia jioni ya leo zilizo na makuu kutoka kule mashinani. Kila siku nasema mimi ni nahodha wako Lois Wangoe. Asante sana kwa kuniazima yako masikio na vile vile macho. Kwa dakika 30 hivi tutakuwa tunapiga hatua kutoka kila kona ya taifa ili mradi tu tuweze kujua jamani mashinani kunani. Lakini kabla ya hapo, acheni kudokezee tu tumekuandalia nini Alhamisi hii. Wakazi wa Mombasa wapitia hali ngumu ya usafiri kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika pwani ya Kenya. Kikao cha kujadili uhalali wa fedha za ustawi wa maeneo bunge chaibua hisia kali kutoka kwa washiriki wa mjadala. Mama mmoja huko Kericho anakabiliwa na masaibu chungu nzima kutokana na hali ya mtoto wake anayeugua maradhi ya mifupa. Na wakazi wa Narok watoa maoni tofauti ni kuhusiana na ahadi za Rais William Ruto na hoja alizotoa akiwa eneo hilo. Mtazamaji wangu, muda si mrefu tutakuwa tunaingia mzima mzima mashinani, ikiwa ni pamoja na ile mashinani yetu ya online. Lakini kabla ya hapo, unatakikana ujue haya makuu ya kitaifa. Cha kwanza kabisa, Rais William Ruto leo ameongoza hafla ya kutoa haki ama hati za utendakazi kwa chuo kikuu Uzima katika ikulu ya Nairobi. Miongoni mwa waliohudhuria shughuli hii ni Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga, Waziri Migos Ogamba, Gavana Profesa Anyang' Nyong'o na askofu mstaafu wa kanisa Katoliki Zacchaeus Okoth. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa tatizo la hati miliki za ardhi katika vijiji vya ukoloni litashughulikiwa. Kindiki alisema hayo huko Kipipiri katika kaunti ya Nyandarua katika mkutano wa vyama vya ushirika vya mama mboga na bodaboda. Kwingineko, maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo afisa mwenzao wa kitengo cha DCI Zebedayo aliuawa kwa kukatakatwa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Lukusi, wadi ya Chevaywa, eneo bunge la Matete, kaunti ya Kakamega. Na watu watatu wameshtakiwa katika mahakama kuu ya Thika kwa mauaji ya mtu mmoja katika kijiji Munyu huko Thika. Joel Gitaka Kariuki, Steven Chege Maina na David Kirago Thuo wamehusishwa na mauaji yaliyofanywa Januari. Mtazamaji wangu, rasmi tunaanza NTV Mashinani na tunaanza kule pwani ambapo hii leo mvua kubwa imezidi kunyesha Mombasa na inaendelea kusababisha dhiki kwa wenyeji, wasafiri na hata wafanya biashara eneo hilo. Ni kutokana na kuathirika kwa shughuli zao za kawaida. Wengi wanataabika kufika maeneo yao ya kazi kwa wakati ufaao kutokana na msongamano wa magari na barabara mbovu. Kevin Mutai hapa amezuru sehemu tofauti na hii hapa taarifa yake.
Lois, ni takriban siku 3 tangu kuanza kwa mvua hapa Mombasa, na hivi sasa tuondoka jijini kuelekea katika maeneo tofauti kupata taswira kamili ya jinsi hali ilivyo.
Hii ni barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda Malindi na hali si hali. Waendeshaji magari wanataabika. Barabara imeharibika kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha.
Barabara zimefungika, mvua imejaa kila mahali, hata watoto wengi shuleni pia, mashule pia mvua imeingia, nyumba zimebomolewa. So kuna problem kubwa sana kulingana na hii mvua, na mvua inanyesha kila sehemu.
Unaweza anguka, hata unaweza umia, unaweza anguka na abiria anaanguka, unaumia, nampeleka hospitali.
Abiria akianguka kwa maji,
Abiria anaona kama wewe ndio uko na makosa, sio kupenda kwako. Barabara inateleza.
Hali hii imechangia kuharibika kwa magari, baadhi ya madereva wakikadiria hasara ya kurekebisha magari yao.
Jana hata nimekuwa na tuktuku yangu imeingia ndani ya maji ikakataa kutoka kwa mashimo, saizi hata imeharibika. So tunaomba tafadhali serikali mtusaidie, mtutengenezee hapa mahali.
Ujenzi wa barabara hii unaotekelezwa na serikali kuu ulianza Kilifi na kukomea eneo la Customs, sehemu za Bombolulu, Kisimani na hata Leisure zikizua mahangaiko. Iwapo hali hii itaendelea, basi wanaotegemea barabara hii ya Mombasa kwenda Malindi watazidi kutaabika kutokana na msongamano wa magari ambao umesababishwa na hali duni ya barabara.
Ikiwezekana pia kama ni serikali ijaribu kuangalia wakazi wa sehemu za Mombasa, kwa sababu kuna sehemu zingine nyingi sana, kulingana na vile nikijaribu kutembea, watu wengi sahii wameathirika na mambo na mvua.
Barabara ya Links na hata ile ya Beach pia imefurika. Juhudi za kuondoa maji zikifanywa na idara ya majanga na zimamoto ili kuyaelekeza kwenye bomba la kuelekea Bahari Hindi.
Maji inatufanya hakuna customer, hakuna mwenye anataka kuvuka maji pale akija kukula. Saa hii sasa hakuna biashara kabisa, biashara imeshuka kwa sababu ya hii maji. Changamoto ingine, watu wakipita hapo katikati kuna mashimo. Ile barabara imematoboa mashimo hapo katikati, kwa hivyo hatuwezi pita pale na miguu.
Kevin Mutai nikiripotia NTV Mashinani.
Asante sana Kevin Mutai. Tuondoke pwani, mtazamaji wangu, tupige hatua hadi magharibi mwa Kenya. Na huku zoezi la kutoa maoni kuhusu kuhamasishwa ama kuhamishwa fedha za CDF chini ya usimamizi wa wabunge na kusimamiwa na kaunti likiendelea kung'oa nanga, hilo wakazi na wazazi ama wazazi na washikadau tofauti kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wameitaka serikali kuhakikisha kuwa fedha hizo zinasalia chini yao, wakisema hawana imani na pesa hizo zikiwa katika nafasi tofauti. Tumpishe Augustine Were na mengi zaidi.
Shukrani sana Lois. Hapa ni katika eneo bunge la Kabuchai ambapo tumekuja tuweze kupata maoni ya wazazi ambao wamekuja katika uwanja huu ili kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hii suala la iwapo fedha ama pesa za CDF ziweze kusalia katika maeneo bunge au ziweze kuelekezwa katika kaunti.
Kama mimi wa chini Joan, ni kutoka Msoho ndio nifikie Mheshimiwa Gavana, itakuwa ni ngumu. Hapo itakuwa ni ngumu kabisa. Nitakuwa naenda kwa afisi wananiambia gavana hayuko, lakini mbunge wangu ananijua vizuri sana.
Barabara ukiangalia samani na ukilinganisha samani na vile wameweka CDF katika wabunge, unaona tofauti kubwa sana. So kumaanisha ya kwamba CDF ikibaki na wabunge itakuwa vizuri.
Shule, ukienda kwa shule unaona shule zinang'ara kwa sababu ya CDF. Mambo ya passes, shule nyingi hata hazikuwa zinastahili, lakini sasa wako na pass.
Wabunge waendelee kuwa na hii pesa ya CDF kwa sababu eneo bunge la Kabuchai kila mwanafunzi ambaye ana apply hizi pesa hupewa.
Mheshimiwa Raila Odinga was part of the team that brought CDF. I don't know where has things changed in his mind. I want to ask Honorable Raila Odinga, you are not going to school using bursary yourself. You don't have children who are using bursary themselves. Neither are your grandchildren able to use bursary because you are able. Allow this noble fund serve Kenyans.
Nimekuwa wako Augustine Were kutoka kaunti ya Bungoma.
Mtazamaji wangu, ifuatayo sasa ni ripoti yako. Hii ni ile story kila siku nakwambia, chukua simu yako, rekodi, nitumie, alafu nitakupanga tumpange huyu bwana ambaye tayari amefanya hivyo. Sasa baadhi ya wafanyakazi walio na ujuzi wa muda katika sekta mbalimbali kama ile ya jua kali, sasa wana njia mwafaka ya kupata vyeti kutoka kwa vyuo vya anuai ama kiufundi nchini. Sasa hii ni kauli ambayo Wizara ya Elimu imekuwa ikishinikiza kwa muda sasa, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa kujitegemea Jorai Wakesa ni kwamba shule ya kiufundi na anuai ya Eldoret imeandaa kongamano la wiki moja ambalo linahusisha na kuendeleza ajenda hiyo kuu kwa ufundi, na hii hapa taarifa yake.
Waliofanikiwa na mfumo huu wa utambuzi wa kitengo cha utoaji wa masomo ya awali walisema kwamba mpango huu utakuwa wa maana kwao wakipata vyeti vilivyothibitishwa nchini.
RPL is just a process which usually assists those people who have skills outside there and want to acquire certificates which are equivalent to the same certificates that are just being offered by the other examination bodies.
Mpango huu ulianzishwa na serikali ili kutambua, kutathmini na kuthibitisha wafanyakazi wenye ujuzi katika uchumi usio rasmi.
RPL is the next frontier in training, where Juakali and MSC's practitioners are given an opportunity through assessment and certification. And we want to appreciate the government of Kenya for this initiative.
The government started by building capacity, training, having specialized training of our trainer so that they are able to go out there and assess and certify.
Wito umetolewa kwa wote wenye ujuzi kujitokeza ili kupata vyeti vyao.
And have hereby today to encourage the many youth, the many women out there, that can you come out, can you shun out and live? Don't get discouraged from showing the world that you can be able to perform a certain task.
Vyeti hivi havitakuwa tofauti sana na vile ambavyo vinapeanwa katika taasisi za kielimu, hivyo basi kuleta usawa na wale ambao wanapata vyeti vyao kutoka vyuoni. Nikiripotia NTV Mashinani, Jorai Wekesa.
Kazi kuntu na asante sana Jorai Wekesa. Mtazamaji, wewe pia unaweza ukatutumia taarifa zako popote ulipo. Sasa fanya hivyo kupitia simu yako ya smartphone, kila siku nakwambia rekodi, au kama una kamera yenyewe fanya vivyo hivyo, tutumie, alafu hapa NTV Mashinani bila shaka nitakuwa ninakupanga. Baada ya kuondoka kule kaunti ya Uasin Gishu, tuingie mashinani yetu ya online, tuchukue jumbe mbili tatu, tuone je, mnasema nini. Kuna mmoja hapa, sijui kama na jina lake, hamna jina, anasema na mtizamo moja kwa moja kutoka Jomvu, anaitwa Omotu Caleb. Asante sana. Tuna mimi ni Margaret, watching you from Githunguri, Kiambu County, mashinani hiyo ya Kiambu. Asante. Tunaye mwingine anasema nafuatilia kutoka Bungoma, huyo ni Steve. Asante sana Bungoma. Alafu tuna Limuru anasema Murengeti, eneo la Murengeti, yuko pamoja nasi. Asante sana. Muendelee kuminika mtazamaji wangu pale mashinani yetu ya online. Jumbe tunaendelea kuzipokea pindi tunavyosonga. Ni awamu ya kwanza tu ndo tunaweka koma. Hatujaweka full stop, hivyo basi usiende mbali. Nina taarifa zingine nyingi, lakini hapo baadaye
Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe.
katika Tukafunge, vijana wamekuwa wasanii wabobezi, wanatunga ngoma za papo hapo. Mtazamaji wangu, ni awamu ya pili ya NTV Mashinani, na kila siku tunaanza kwa kusema karibu wageni, alafu kwa mashabiki sogo, jamani, asante sana. Sasa kwingineko, huko Kericho, mama moja anayepitia masaibu ya kumlea mwanawe aliyezaliwa na changamoto za mifupa mwilini. Soteria Cherotich ni mtoto wa miezi 4 aliyezaliwa na mapungufu mwilini. Ni hali inayofanya viungo vyake mwilini kuvunjika vunjika, haswa mifupa. Mamake Cherotich, Faith Chepkemoi, sasa anatafuta uhisani kwa wadau ikiwemo serikali ya kaunti ili mwanawe aweze kutafuta tiba. Winnie Chepkemoi anafuatilia taarifa hiyo na bila shaka tunampisha.
Leo niko kwenye mji wa Nyagacho katika eneo bunge la Ainamoi ambapo nimeweza kutembelea mama ya watoto watatu. Mama huyu anatuelezea changamoto anazopitia alipoweza kujifungua mtoto wake wa mwisho.
Tangu nizalie huyu mtoto mdogo hatukugundua shida yake ni nini. Ikafika siku ya kutoka uzi, mtoto akaanza kuwa na choto, ndo akapelekwa nasari. Ndo sasa madaktari wakubwa wakagundua shida yake, kumbe miguu ilikuwa imekunjika. She was breech. Wakaniambia nipeleke afungiwe plaster, na tukakuja kukaa tena hapo kwa ward. Tukakaa Toka hosi tukakuja kukaa nyumbani 1 month, ndo mtoto sasa nikaanza kumvalisha nguo akafunjika, nikapeleka hosi akapigwa x-ray, akafungwa pamba nini plaster. Kufikia hapo tena tukakuja kidogo, tunakaa 2 weeks, nang'ang'ana kuvalisha mtoto nguo anafunjika, nikapeleka hosi tena akapigwa x-ray, anawekewa plaster. Ndo nikauliza daktari shida iko wapi, akaniambia ni wewe mtoto ni wewe kukula calcium, ndio maana mtoto hana hiyo that calcium. Sasa tangu nisalie huyu mtoto mpaka saa hii ako na 4 months, lakini bado hiyo kufunjika ako nayo. Jujuzi alitolewa plasta ingine ilikuwa kwa miguu mpaka tumbo alikuwa amefunjika, ndo akatolewa tena miguu ingine akafunjika, kabla atolewe miguu ingine akafunjika. Naomba tu kila mtu mwenye ananiona hapo, naomba munisaidie ndo huyu mtoto asaidike.
This condition is called congenital imperfecta tarda. It's a condition that affects the bones as a result of inheritance, which result you see a child is born, then thereafter when you try to hold a child, the bones start breaking down because of the condition of the synthesis of the collagen, and collagen is very important in the bone formation.
Wanasema uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi, na hivyo ndivyo hali ya mama huyu anaishi katika kijiji hiki cha Nyagacho, ambapo anaiomba serikali ya kaunti iweze kuingililia kati na kusaidia ili mtoto wake apate matibabu. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.
Asante sana Winnie Chepkemoi. Mtazamaji, bila shaka tunatumainia kwamba kaunti hata na viongozi wengine wa Kericho watamtafuta mtoto huyo na kumpa tiba ambayo mama yake kwa sasa hana uwezo kiuchumi. Na tusonge mbele na ziara ya rais katika kaunti ya Narok imezua hisia mseto kutoka kwa wakazi. Wengine wameipokea kwa matumaini wakisifu ahadi za barabara, hospitali, shule na hati za ardhi, wakisema zitaboresha maisha yao. Hata hivyo, baadhi yao wameeleza wasiwasi wakitaka kuona utekelezaji wa ahadi hizo badala ya maneno matupu. Wakazi wamesisitiza kuwa maendeleo yanayohitajika ni yale ya vitendo na wala sio yale ya jukwani tu. Tazama.
Ziara ya rais kaunti ya Narok imezua hisia tofauti, baadhi ya wakazi wakipongeza ahadi za maendeleo huku wengine wakitaka zitekelezwe kwa vitendo. Haya hapa maoni yao.
Ziara ya rais hakuna matunda yoyote imeleta town hii. Kwa nini nasema hivyo? Rais tumeona amekuja akafungua KMTC pale, ambaye KMTC yenye inafunguliwa iko na almost karibu 1 year ikifanya kazi. Sisi tunaona rais ni uongo mtupu, hakuna chochote anatufanyia. Amekuwa mtu wa ahadi yenye hizi yenye hata mtoto mdogo saa hii anajua ni uongo anaambiwa.
Vile ishara ya rais amekuja Narok, mimi namsupport. Example, vile soko ya Suswa. Soko ya Suswa imekamilika. Alikuja kufungua imeisha. Ndulele amemaliza. Hii ya Uhuru bado haijaisha, lana hajafungua. I think hiyo atafungua next. Na hiyo ndio tulikuwa hiyo ni matunda rais amekuja nayo.
Maneno ya rais na Wakenya imekuwa mchezo ya panya na paka, akitudanganya hapa na kule. Hapa uwanja ya ndege amesema amelaunch jana. Kuna maana gani ya ause Nairobi Airport akuja atengeneze hapa? Sisi kwa kimila yetu ya Wamasai, hauwezi uza ng'ombe ununue ng'ombe ingine, manake hakuna ng'ombe mpya na ng'ombe mzee.
Tulitegemea alete matunda Narok, hajaleta. Mifano hii amekuja kutuonyesha kwamba ataweka barabara, atajenga barabara, hiyo tumezoea. Tafadhali badilisha language, Mr. Rais.
Mimi nimetoka pande ya Mau Forest, Narok North. Ameleta title ya 250,000 acres, 250,000 acres ambayo amesema imekabidhi kwa national, kwa county government.
Kitu ya kwanza amekutufungulia KMTC hapa. KMTC sisi kama watu ya kujaza magari hapa imeleta wingi wa watu kwa stage ya Narok. Tumefaidika, wanafunzi wanakuja, wanasafiri Nairobi, wanasafiri Kisii. So kitu ya kwanza kutufungulia KMTC imeinua uchumi ya Narok.
Wakazi wa kaunti ya Narok sasa wanasubiri kwa matumaini, lakini pia kwa tahadhari, wakitaka kuona ikiwa ahadi walizopewa zitatekelezwa kwa vitendo. Kwao maendeleo ya kweli ni yale yanayoguza maisha yao moja kwa moja mashinani. Nikiripotia NTV Mashinani, mimi ni Toby Meso.
Asante sana Toby Meso kwa taarifa hiyo kutoka mashinani ya Narok. Moja kwa moja tuingie mashinani ya online kabla ya tukafunge, na katika mtandao wetu wa WhatsApp tuchukue jumbe mbili tatu. Anasema huyu bwana anatupata kutoka Kiambu Ndumberi, aha, na anafurahia kipindi. Aha, anasema ana zawadi pale, sijui ni ya Sharon. Asante. Pia anasonga mbele na kusema pole sana kwa huyo dada kutoka Kericho ambaye ana mtoto ambaye ni mgonjwa, anampa pole zake. Asante. Tupate wa pili. Aha, anasema yuko pamoja nasi kutoka Ruaka, mashinani ya Ruaka. Asante sana. Na mwisho kabisa pale, aha, tunaye huyo Ham ama Han Ham from Nax anasema anapenda kipindi. Shukran. Tunaye mwingine David Wekesa kutoka Carnival, naomba siku ni kam hapo kuongelelea mambo ya CDF please. Njoo jamani, huko Nairobi, fika Nation Center, nitafute, nitakuwa mwenyeji wako. Tumepata huyo. Kunaye mwingine ama tusonge? Aha, kuna huyu anasema yuko pamoja nasi kutoka Matunda, Laban Ruto. Asante. Na anasema tunafanya kazi fiti sana hapa NTV Mashinani. Shukran sana Laban Ruto. Tuondoke hiyo mashinani ya WhatsApp, tuingie mashinani ya Facebook, tuchukue jumbe mbili tatu nione mnasema nini. Mbio mbio. MJ Mash anasema pamoja nasi. David Amidunga anasema anatutizama, hashtag ni NTV Mashinani. Geoffrey Mogure anasema yuko ndani ndani kabisa, asante. I am rejoicing, hilo ndo jina lake. Anasema pamoja nasi kutoka taifa la Nigeria. Emmanuel anasema asante kazi kuntu. Benson Wanyonje pamoja nasi. Ole Kiguti anasema niko pamoja nanyi kutoka Kibugos, Marakwet West, asante. Joseph Oscar Evans Jaola, asanteni sana. Simon Kamande pamoja nasi kutoka Makuyu. Pastor Njoroge, huu ni shabiki sugu, asante mhubiri, anasema kazi nzuri, anatutizama akiwa Githunguri. Penina Aswani pamoja nasi kutoka Kahawa Barracks, hiyo ni mashinani ya Nairobi. Na mwisho kabisa Caleb Kenan Christopher yuko pamoja nasi kutoka mashinani ya Kisii. Asante kwa wote ambao wameingia mashinani yote ya online na kufanya wazo zuri la kutaptap. Wageni imesikia, kesho mjiandae na bundles kiasi, mtume salamu. Sasa ndo mida ya kuondoka, lakini kama ilivyo ada na wacha na tukafunge. Na vijana wa hivi sasa wanaitwa Gen Z, jamani, wamekuwa wabunifu. Siku chache baada ya Rais William Ruto kutupiwa kiatu kule kaunti ya Migori, wameingia pale studioni pale katika simu zao na kuwa wabunifu. Bwana mdogo, tufungie NTV Mashinani, tukafunge jamani.
Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Mungu alinena na Wakuria hicho kiatu kitupe. Ukitaka kupiga kasongo nakwambia kitupe. Pahali hapo lipo sisugo hicho kiatu kitupe. Baba hicho kiatu ewe hicho kiatu kitupe.